Yesu anakuangalia. Anaangalia ugonjwa wako wa kisukari. Haujajua tu machozi yako ya ugonjwa wa kisukari, mwelekezee mwalimu kama unao. Haleluya. Haleluya. Mwelekezee mwalimu 2022. Mwambie Yesu, nimekwama. Nimekwama sana. Sema vile kwa unyenyekevu kabisa kabisa. Nakuachia wewe faili hili mwalimu, naomba unisaidie. Anaahidi moyo wako ukibeba imani hiyo utauona utukufu wa Mungu. Maandiko yanasema Lazaro aliitika, na Yesu akasema, haya, umeitika sawa, sasa toka nje. Wambea walikuwepo, wapinzani walikuwepo. Duniani hakuna jambo jipya chini ya jua. Yaliyokuwepo ndio yaliyokuwepo, ndio yatakayokuwepo. Wakasema tuone kama atatoka kaburini. Wakashangaa jamaa anarukuja tena, ameamuliwa, hali amefungwa sanda zake. Sanda zisikutishe. Biblia inasema ukiona dalili ya mvua kama wingu, amini kazi njema Mungu ameanza katika maisha yako. Usisubiri ishara kubwa. Ishara huwa hazianzi kuwa kubwa, unajidanganya bure. Mungu hayuko hivyo. Anasema nchi ile ndio wapeni kidogo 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 kidogo, kwa mchakato. Maisha ni mchakato. Maisha ni mchakato katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Ndio maana tukaambiwa kule, usidharau siku ya mambo madogo. Ndio maana tukaambiwa usidharau siku ya mambo madogo. Mungu anawaambia Musa, ile nchi siwezi, nitawapa yote, nitawapa kidogo kidogo. Kitabu cha Mwanzo 6 na kuendelea. Kwanza maji yale yalikuwa tatizo kwa, yalikuwa ndio uponyaji wa Nuhu. Maji yalimuokoa Nuhu asiangamie na yale maji. Baadaye maji yakawa tatizo, maana wakati wa ndani ya safina ulikuwa umekwisha. Lazima Nuhu atoke ndani ya safina, hawezi kutoka maana maji yamejaa. Biblia inasema maji yakaanza kupungua kidogo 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 kidogo. Pale chini Biblia inasema kisha yakapungua pungua. Yalianza kidogo kidogo, kisha yakapungua pungua, yakapungua pungua, na mwisho yakapungua pungua, yakapungua pungua kabisa. Lakini alianza kidogo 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 kidogo, katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Mpaka male. Ndio maana Chifu Transformer wakati anaimba nyimbo zake usiku wa manane, yo yo yo, akasikia mdogo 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 twaenda, mdogo mdogo twaenda, mdogo mdogo twaenda, katika jina la Yesu aliye hai. Waka mamle. Haleluya! Sema amen. Sema amen. Sema amen. Maji yakapungua kidogo kidogo. Haleluya. Haleluya.
Ongeza makofi kwa Yesu kabisa. Maisha ni mchakato, mwana wa Mungu. Kwanza zilikuwa taarifa, Lazaro anaumwa, ikawa taarifa amekufa, maelekezo yakatolewa, ondoeni jiwe, wahusika wakalalamika, malalamo yakatamaa, amekaa siku 4, ameshaharibika mwili. Haijalishi shida yako ni wa kiwango gani, haijalishi kama unaamini, haijalishi 2022 tutapitia mambo gani, haijalishi. Kinachotazamwa hapa ni imani ya Chembeldari. Wala watu wabaya wasijisifie kwa ajili ya leo, maana kesho anayeitengeneza kesho ni Mungu. Kwa Lazaro anakuja amefungwa sanda, haijalishi kwamba mchakato wa kwanza ni amefufuka, yuko ndani ya sanda sawa, lakini hii ni hatua. Mamangu, usijidanganye. Maombi maana yake ni kutafuta ufalme wa Mungu. Mungu maana yake ni kufanya kazi kwa bidii. Mungu maana yake ni kula matunda. Ndio maana ya Mungu, mboga mboga za majani kwenye uponyaji na maisha marefu, vyakula ni Mungu aliumba. Ezekiel anasema, maandiko yanasema ule mti wa uzima yakawa majani ya kuponya mataifa. Unaanzia huko kwanza. Unaanzia kwenye nidhamu ya fedha kwanza. Unaanzia kwenye maombi ya saa 2 usiku, saa 3. Maisha utaona mambo yanaanza kwenda. Ndio. Ukianza kuona ndani ya moyo kuna amani. Pendwa, sikiliza, tumepita wakati mwingi. Mimi ni mhubiri mkubwa sana tena siku nyingi. Tena leo nimepokea unabii. Mhubiri mmoja rafiki yangu, tena mwenzangu alianza kuhubiri siku nyingi, yeye alianza 78. Ni mhubiri mkubwa sana makanisa ya TAG na AGT. Aliwika sana Tanzania kote miaka ile. Anaitwa Daniel Mwasumbi. Aniambia jana alikuwa kwenye maombi. Wiki mbili zimepita. Bwana asifiwe. Wiki mbili zimepita. Alipoomba, kaka yake alikuwa anaitwa Daniel, alikuwa anaitwa David Mwasumbi, alikuwa mzee wetu wa kanisa pale Iringa mwaka 83. 83. Sasa hii ni marehemu kaka yake. Anaambia Mwasumbi hivi, Shalom Chief Mwantembe, Bishop, mwaka huu kuna mafanikio makubwa sana. Nimeona nyota yako iko juu sana, shetani hakuwezi. Baadaye wimbo naimbaga hapo, yeye ndo alitunga. Naimbaga hapa. Naimba nasema wengi wanaposikia neno hili la Injili wanafikiria kuwa. Wimbo huu wakati anaimba yeye, nadhani mimi nimesikia mara kwa mara ya kwanza mwaka 89. Sasa anasema kule kwenye maombi yao kule, yeye mtu mzima nadhani anakaribia miaka 70 nadhani. Anasema wameona haya, na baadaye akaniambia mama kubwa ambao wameonyeshwa na Mungu huku kuhusu mimi, kwamba elimu yangu mimi si ya dunia. Nina elimu kubwa sana, kubwa sana, na wito wangu sio wito tu wa taifa, ni kimataifa. Afu Mungu amewaambia nimemuongeza miaka ya kuishi Antony Lusekelo Chief Mwantembe. Sasa mimi ya unabii huwa siaminiki sana 100%. Nasikiliza nasema mimi nimwambia tu Mwasumbi, amen. Na iwe hivyo. Na iwe hivyo, maana neno jema. Sasa nilikuwa nazungumzia tumetembea na Mungu miaka mingi. Tuliona njaa, tulizarauliwa, lakini amani ya Kristo iliyokuwa ndani ya mioyo yetu ilitupa utoshelevu. Tulitosheka na ile amani. Na tulikataa mazingira ya nje yasinivuruge.
Mwaka 87 mazingira hayakuwa rafiki na utumishi wangu. 86 mazingira hayakuwa rafiki. Lakini nilikataa mazingira ya nje yasiniondolee amani ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Ile amani nikailea, nikaitunza kwa kuomba, kusifu na kuabudu na kuendelea kumuishi Yesu hata leo. Usikubali kuwa na pupa, utamkosea Mungu. Kitabu cha Hesabu 16, Musa anaambia Wayahudi, tulieni msimhalifu Bwana. Walikiri kushindwa vita, wakasema sasa tutashinda, wakataka waende vitani bila Mungu. Musa akawakatalia. Kwa msimtangulie Mungu. Mungu amesema atawatangulia, wewe usimtangulie Mungu, mwache Mungu akutangulie. Kwa hiyo hata kama Lazaro anakuja amefungwa sanda, usijali. Hakuwa hivi, alikuwa kaburini huyu. Hakuwa hivi, alikuwa amekufa. Hii ndio tafsiri ya kwamba kwetu hakuna kudumaa, kuna jambo Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Wale wa Mbeya wakapeleka habari kwa Mfarisayo, yule mnamchukia leo ndio kabisa amefufua mtu aliyekufa. Wakasema yeye amefufua mtu aliyekufa. Tumekwisha. Huyu dawa yake ni kuua tu huyu. Na kweli walimnyonga. Wakafanikiwa. Na walimuua kwa sababu iliandikwa kwamba Yesu atauawa, atanyongwa. Wakampa hukumu ya kumnyonga. Hata yule mataifa Pilato alipotaka kumtetea kwamba mtaka ni huyu ni mnyonge, amekosa nini? Akasema wewe huyu hafai. Sema hapana, na Barnaba hapa, tumwache huyu aendelee kuishi. Sema hapana, huyu anyongwe. Pilato akanawa, siwezi kunyonga mtu mwenye haiba kama hii, kalba kama hii. Sina haoni, sioni hatia juu ya mtu huyu, sioni hatia. Wakati wanapisha hukumu ya kumnyonga huyu, Yesu alinyamaza kimya. Hata waliojaribu kumtetea akaambia, tulieni, hii ni saa ya mamlaka ya giza. Hii ni saa shetani kutukana ili amalize hasira zake zote. Tulieni. Mungu hatetewi. Mungu hatetewi. Endelea kuomba, endelea kuamini. Japo katika mazingira kama ya kuamini ni ngumu sana, maana mazingira si rafiki. Mazingira yana hujumu amani yangu, furaha yangu. Ndio. Lakini Bwana amesema hii ni saa ya mamlaka ya giza. Wacha roho za uovu zifanye kazi ili kupima imani yangu, kupima imani yako. Wacha. Weka upanga rahani pake. Yatosha. Waliozomea kuzomea, walizomea. Kutema mate, walimtema mate. Wakumpiga makofi, walimpiga makofi ya kutosha, maandiko yanasema. Hata alipowauliza kwa nini mnanipiga, nini kosa langu, hawakujibu. Ndiyo. Ndiyo. Hukumu yote inapitishwa, alikaa kimya kama asikii wala aoni. Ya msingi mwalimu aliyajibu kuhusu ukuu wake na uhusiano wake na Mungu Baba. Alikiri kwa mtaniona nikija na mawingu, mtaona parapanda zikilia, nitarudi duniani kwa heshima kubwa, katika jina la Yesu aliye hai. Maandiko yanasema Yesu alisalitiwa. Hakuna kitu kibaya kama kusalitiwa na mtu unayemtegemea na kumwamini. Inaita maumivu sana. Mtu umekabidhi moyo wake, moyo wako umemkabidhi yeye, umempa imani yako yote, afu anakusaliti. Ni pakanga, ni kuchoma msumari ndani ya moyo wa mwenzako. Mwalimu alipoletewa wagonjwa ili awaponye na Herode, ponya sasa, wewe si mponyaji, ponya. Sasa wewe unaponya, sio ninaponya. Alikaa kimya.
Alificha makucha yake akidai hii ni saa yako shetani, cheza, maliza. Ukimaliza mimi nitaanza. Ukimaliza mimi nitaanza. Huu ni wakati wako mkuu wa giza. Biblia yangu inasema, na ya kwako na ya kwangu inasema, majira ya saa 9 tayari Yesu alikuwa ananyongwa juu ya mlima wa Calvary, ametundikwa juu ya msalaba. Saa 9 mwalimu ananyongwa. Ndio. Na wanaomnyonga wanamnyonga huku akimziaki. Nakumbuka wa Iraq wakati wanamnyonga Saddam Hussein, raia wake aliyowaongoza mwenyewe kwa miaka zaidi ya 20, aliyefanya kwa Baghdadi kuwa nchi ya matumaini. Ndio. Ndio. Na Hussein aliwaachia laana wa Iraq wenzake, akawaambia wakatiluhum 110 12 fazakarahim mwibwinin. Ndivyo walivyo watu wabaya, wanapokunyonga huwa wanakuziaki. Siku moja ukutana watu ambao wanaokuua hawakuui kwa kuombea, pumbavu wewe, pumbavu, nenda kule, kufa tu, kufa tu wewe. Mwalimu akamziaki hivyo, wewe okoa, jiokoe, uliokoe wengine na wewe jiokoe. Mwalimu anasema moyoni, mkimaliza nitaanza, mkimaliza nitaanza. Hii ni saa ya mamlaka ya giza. Haleluya, haleluya. Naambia shetani, huwezi kuzuia upepo kwa mikono. Unazuia upepo kwa mikono, upepo usipite hapa, unajidanganya. Hiyo inakuwa ni saa ya mamlaka ya giza. Mbinguni Mungu anacheka, tena anacheka kweli kweli. Na anawaambia wenzake, tumezuia upepo haupiti, fungueni milango, upepo hautakuja. Upepo kwa mkono, ndio, fungueni tu milango, hauji, hauji. Upepo, upepo huu kwa mikono. Maneno mawili mwalimu aliyasema, wenda matatu. Mungu usiniache, na Mungu kwa nini umeniacha? La tatu akasema Eloi lama sabachthani, ndio la kwanza. Mungu wangu, oh, na umeniacha mikononi mwa watesi. Leo hata watu ambao nilikuwa na watuma wakanichukulia maji kule wananibeza, mbona umeniacha? Wanaonisalimia kwa amani ni wachache, mbona umeniacha? Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nashika hela, leo nimekuwa mbururu, mbona umeniacha? Iwapi heshima yangu mtakatifu? Kama hata solo gitaa tupige pamoja, weka tu, atapiga gitaa ile, weka. Kama solo gitaa, fanya haraka. Mwalimu akasema mbona umeniacha? Fanya haraka. Piga solo gitaa, solo gitaa. Bwana Yesu asifiwe. Nini tena? Piga gitaa, piga vyombo nini? Asante, asante. Asante. Nasema hivi. Tumalize kusema hivi. Roho yangu naikabidhi katika mikono yako. Ndio.
Misha kichwa, wanasema akafa. Taarifa zikaenea kila mahala, Mgalilaya amekufa. Wako waliolia lakini kwa siri, lakini wale waliandikana kimevi memo, Mgalilaya amekufa, yule msumbufu yule, mimi mwana wa Mungu, mimi naponya, kufa, amekufa, amekufa. Watu wakapiga glass, cheers, cheers, amekufa. Galilaya, kwisha habari zake. Tafakari maneno haya ya Torati yasitoke nyuma yako, ya tafakari usiku na mchana, ndivyo mema atakayokujilia. Amekufa, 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 amekufa. Walioumia sana ni wale ambao walikuwa ni watu wake wa karibu, kina Petro, mioyo ikazizima. Ni kama leo usikie mzee upako amekufa. Nimekuwa baba yako wa kiroho miaka, unapata nguvu ya kwenda Dar es Salaam hata kisaikolojia tu, unapowaza chifu ananiombea, unapata nguvu, chifu ananiombea, chifu yupo, unasikia chifu amekufa. Hata mimi nikisikia wewe umekufa, Mungu wangu, ni kama dira inapotea hivi. Yerusalemu nzima ilikaa kimya kwa huzuni, wingu zito likatanda Yerusalemu, na jua likaacha kutoa mwanga wake wakati Yesu anakufa. Na kwa mbali likatokea tetemeko, likapiga toka Yerusalemu mpaka hekaluni. Kwenye hekalu kule pazia likapasuka, pazia likapasuka. Makaburi, maandiko yanasema yakaanza, maana ilikuwa ni mapango, watu wanatoka, watu wanatoka, waliokufa wakati wa Nuhu, wakati wa Abraham, ndio wanatoka. Yule Mgalilaya ameinamisha kichwa chini akiwa maiti, Yesu akiwa maiti. Kule tetemeko, kule nasikia makaburi, na kinachofuata kama mizimu, watu wanapotea wale. Biblia inasema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakabeba ule mwili, wakaufinyanga katika sanda, wakauweka mahali, maana ilikuwa ni Sabato. Wakubwa walikunguta vumbi, kwisha, kwisha, kwisha. Wewe wakati wote baki tu, watashindana lakini hawatashinda. Hata kama ukibaki peke yako, sema watashindana lakini hawatashinda. Endelea kuamini mawazo yako, endelea kubariki ndoto zako za maisha, maono yako endelea kuyabariki, hata kama watu hawakuelewi wakati mwingine. Maana kuna wakati mwingine watu hawatakuelewa, lakini tazama ambao Mungu yuko karibu sana na watu wake. Na mimi nasihi Bwana wa uzima awe karibu na biashara yako, binti yangu, ile ya halali. Awe karibu na familia yako, ndugu yangu. Huyu Mungu atembee na wewe popote, Mungu asimame na wewe, nguvu zake zikuatamie. Mungu ni Alfa na Omega. Mungu huwa hashindwi, na Mungu huwa hafilisiki upendo, wala hajuti kupenda Mungu. Binadamu wanaweza kujuta kukupenda, lakini si Mungu. Maana kabla hajakupenda aliangalia umilele wako akasema huyu ananifaa. Aliangalia milele ndio akakuita.
Anasema kwa fadhili za kwa upendo wa milele nimekuita kwa majina yako, wewe ni wangu, wewe ni wa kwangu. Utapita kwenye maji mengi lakini hautateketea, hautaangamia. Utapita kwenye maji mengi lakini hayatakugharikisha. Na wewe unasema nyinyi maji hamnigarikishi. Unazama kunaibuka. Sigarikishwi kama ishivyo Mungu aliye hai, maji haya hayatanigarikisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yeah. Haya maji hayatanigarikisha, maana kabla maji hajatokea Mungu alishayaona yatakuja, akasema ya mbele. Maji Mungu aliyaona kwamba kuna wakati tutapita kwenye maji mengi. Mungu mwema akatutangulia, akatupa neno, hamtagarikishwa. Tufanyaje? Akasema usiogope, maana hata unywele wenu hautapotea. Hata unywele hautapotea. Kwa nini? Kwa sababu mnamtumikia, wewe ni mtu upendwaye sana mbinguni. Hata kama kule Mwanza wanipendi, yazuru nini? Hata kama Bukoba hainipendi, yazuru nini? Hata kama Tanga hainipendi, yazuru nini? Hata kama Zanzibar, Unguja na Pemba hainipendi, yazuru nini? Maandiko yanasema mbinguni mimi ni mtu nipendwaye sana. Yazuru nini? Yazuru nini kama Bukoba hainipendi? Pote ambayo tena hainipendi kwa roho mbaya, hainipendi kwa kijicho, kwa wivu tu, kwa upofu wa akili. Kama Iringa hainipendi, yazuru nini? Maana imeandikwa mbinguni kule ambako wanakaa watu ambao hawafi, wenye umilele, waliobeba hatima maisha yangu, wanasema wewe huku mbinguni ni mtu upendwaye sana. Ingekuwa mimi wewe, mtu mmoja anaitwa Bakari, anakaa Mkuranga, ananisumbua kweli kweli, ana mke wake na watoto wawili. Za mke wake amemwacha, mume wake ameenda kuolewa. Bakari mpaka amehama na nyumba, mpaka amekonda. Sasa mpaka niombee mke wangu arudi, nampenda sana. Mimi moyo nimeacha kumuombea sasa pumbavu. Ila sijamwambia moja kwa moja, nimesema moyo ni pumbavu. Sina muda huo. Sina muda wa kupoteza kama huu. We. Mimi ni mkweli. Sina muda huu. Sina muda. Kama mke ameondoka, ameniacha, kenda kaolewa na kuolewa, yuko na mume wake anapika na kupika. Hivi sasa niombee arudi. Arudi wapi? Kwa nani? Sikutumi kuacha mke, sikutumi kuacha mke. Lakini ikifika hapa arudi wapi? Kuna watu hapa wanafanya kazi hapa hawapati hela, wako kwenye mikosi ya wazi wazi, wana baraa, wengine wagonjwa hapa. Niache kuombea wagonjwa hawa, nika mtu ameenda kazi gani? Mimi na mtu nipendwe kwa sababu hanipendi. Nikasema yazuru nini? Gabriel amesema mimi napendwa sana malaika mbinguni. Ukinikataa ninakukataa. Ukinikataa ninakukataa. Sintaangalia cheo chako, hela zako. Sijui mimi naendaga Marekani, mimi naendaga sijui China, hainihusu. Umenikataa, ninakukataa. Umenikataa, ninakukataa. Zaidi sana hatima maisha yangu huna wewe. Wewe sio ndio mwenye hatima maisha yangu. Hatima maisha yangu anaye Mungu anipendaye upeo kwa kiwango cha kusukwasukwa na hata kumwagika. Usitegemee kwamba ukinikataa nitawezeka. Sintawezeka, nitakupa muda tu wa kujisahihisha. Kwa mwaka mmoja futa kauli. Kwa mimi mzee wa upako simpendi, futa kauli. Ukikataa kufuta Kauli nitakukataa, afu nitakwambia usiingie kwenye orbit yangu. Siingii kwenye 18 zako, usiingie kwenye 18 zangu, usisubutu, ishia huko huko. Usisogee, nitakushughulikia, utajuta kuzaliwa. Vyovyote ulivyo navyo, una hela, una cheo na takataka zote, usiingie kwenye 18 zangu, nitakushughulikia, utajuta kuzaliwa. Usisubutu. Usinitishe. Mimi mtu mkubwa, pumbavu, mkubwa kwa mke wako, sio kwangu. Mkubwa kwa watu unaowalisha ugali, sio mimi. Unaowavika kwao ndio mkubwa, sio kwangu. Usisubutu. Patachimbika hapa. Kwa nini imeandikwa? Mbingu inaniheshimu. Mbingu inaniheshimu. Hiyo ndio ujue wewe. Unakaa unasema wananikataa, wananikataa, mume ameniacha, amenitelekeza. Telekeza na wewe. Telekeza. Ameniachia watoto. Watoto ni wa nani? Wakati wote watoto ni wa mama. Watoto ni wa mama. Uchungu wa mwana anaujua mzazi. Baba mwanaume anazaaga. Imeandikwa ndabariki uzao wa tumbo lako, sio uzao wa viuno vyako, tumbo lako. Watoto ni wa mama. Ametelekeza, telekeza. Siendi sio kwenye haki za binadamu. Mimi huyu nitamhukumu kwa mahakama ya wakati na majira. Atakaposikia kwa kukaanga kwangu samaki, wanangu wanakwenda shule. Kwa kazi ile ile baba ntilie, wanangu wanasoma. Kwa kichache nilicho nacho, wanangu wanapata mume, mke anaoa. Na sababu kuna harusi ya mwanangu anaoa, kwa machache yale yale, katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Na kwa dua na sala. Ndio dunia wakati mwingine inabidi uibadilikie. Paulo anamwambia Timotheo, jionyeshe wakati wote wewe ni nani, na usikubali mtu akudharau. Paulo anamwambia Timotheo, usikubali dharau za mtu. Usikubali mtu akudharau. Usikubali. Usimkunjie ngumi, mkunjie ngumi za rohoni, za kiroho. Maana silaha zetu zina nguvu katika Mungu, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hivyo ndio tumeishi kwa miaka yote na karibia 40 tukimtumikia Mungu. Mimi nimekufukuzwa dini tatu. Dini moja nilifukuzwa mara mbili, EAGT. Nikaambiwa toka, nikatoka. Hii JRC nilifukuzwa, toka, nikatoka. Si dini gani ya mjinga mmoja nayo ilinifukuza, nikatoka. Dini tatu nikatoka. Leo nimeukua uaskofu wa bure. Na waliponifukuza sikukataa. Wakaniambia wewe chifu, wewe Antony Lusekelo tumekufukuza. Nikasema sawa, umenifukuza wewe, lakini Yesu hajanifukuza. Nikamwambia vijana, kafungeni speaker kule, injili inaendelea katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimalize kusema ile nguvu ambayo Yesu alikufa nayo siku yake ya tatu, mwalimu akiitwa marehemu, neno baya, marehemu Mgalilaya, marehemu Yesu wa Nazareti. Siku ya tatu Mungu alishuka kumsaidia. Maana Yesu alikuwa amebeba mwili, alikuwa na nguvu za kimwili, za rohoni alikuwa nazo. Mbingu ilinyamaza kimya na kisha ikachangamka kwa furaha kwamba yule shujaa aliyeshuka kuzimu ameshambana shetani kisawasawa. Siku tatu shetani alikuwa na revenge, anarudisha mashambulizi, Ameingia ndani kabisa ya anga shetani. Tena wapigane vita ya nchi kavu. Ameingia kwenye kitovu cha vita. Ameingia makao makuu ya ufalme wa giza. Ameuvua mwili wa nyama aliobeba ndani ya Mariamu. Amevaa mwili aliokuwa nao kwanza mbinguni. Ameingia chini kuzimu. Sasa vimeumana kati ya Yesu na shetani ana kwa ana. Biblia inasema shetani alipoona nuru ya Yesu, shetani alisujudu, akababaika. Umeme unatandika kuzimu yote, mashetani wanataharuki. Yesu anasema sina lingine, kama nimekushinda nipe funguo, nipe funguo, nipe funguo, nipe funguo, nipe funguo katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Kama nimekushinda, asante, asante, asante. Kama nimekushinda, nipe funguo, nipe funguo. Umenisulubisha kwa mikono watu ulioumba mwenyewe, ukanidhalilisha mbele ya watoto, ukanivua nguo mbele ya wanawake na wanaume. Nimekuja makao makuu yako, ndio. Kama nimekushinda, nipe funguo, nipe funguo katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Shetani huyu baba wa wachawi, baba ya majini na mizimu, baba ya ulaghai na uongo, baba wa mikosi na balaa, mkuu wa anga aliyelaaniwa, ile nuru ya Yesu ambayo namhubiri hapa ndio ikambana sawa sawa, akawa hana namna. Biblia inasema kitabu cha Yakobo, anatetemeka na kuogopa, akatetemeka akaogopa, wala kumpa kwa mkono, akamtupia, akasema Yesu, yaishe, funguo ni hizo. Mwalimu naye akadaka juu kwa juu funguo katika jina la Yesu aliye hai. Jioni ya leo ya tarehe 6 Yesu anazo funguo. Jioni ya leo ya tarehe 6 Yesu anazo funguo. Yesu anazo funguo. Yesu anazo funguo za kuzimu na mauti katika jina la Yesu aliye hai. Yesu anazo funguo, ameshinda kifo na mauti kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mikono juu kwa Yesu namna hii. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. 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 Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hata kama wakipinga, achana nao. Nilipokuwa naomba leo majira ya saa 10 usiku kiwa hapa, ndio Roho Mtakatifu akasema na mimi ya kwamba Tafakari maneno ya Mungu utastawi sana. Watu nao wahubiri wasaidie kutafakari. Wakitafakari, kwenye kutafakari kuna ukuu wa Mungu. Ndio. Sikiliza bana, hizi ni habari njema. Shetani ni gari bovu, halina matairi, halina spare, halina injini, halina breki, halina accelerator, lipo lipo tu pale. Ni gari picha tu, lakini hamna lolote, hamna lolote. Ni wewe tu, ni wewe tu kuongeza maombi, imani na kadhalika. Nimalize kusema, baada ya miaka 40 Yesu kufufuka. Mtu wake mmoja wa karibu kabisa anaitwa Yohana alitupwa na watesi kisiwa kinaitwa Patmo. Kisiwa kinaitwa Patmo. Alitengwa na ndugu zake na waumini wake anaowahubiri, pweke Patmo. Lakini hao ni watu ambao hata shetani akiwafinya hawasemagi ih, wanakoa tu. Wanajua haya yameandikwa. Siku ile kama ya leo, siku ya Bwana, saa ya kusali saa 9, Yohana akasali, akaanza kuomba, na hasa akiombea makanisa ya Sriadra, Philadelphia, Efeso, Simnar, akiombea makanisa kwamba wasikate tamaa kwa taabu ambazo napitia, wasivunjike moyo, e Mungu, wasaidie ndugu zangu, uwe na wao. Akazama, akahama kwenye mwili, akahama kwenye nafsi, akaingia rohoni, kwa roho isiyokufa. Ndio, ndio mahali ambapo binadamu anaweza kusema na mifupa iliyovunjika akiwa katika eneo hilo, na mifupa ikaunga. Akifika binadamu kwenye kina hicho, anaweza kuongea na uvimbe ndani ya tumbo la mtu, uvimbe ukayeyuka. Akizama mzamo huo wa Yohana, akaama kwenye mwili na kwenye nafsi, akizama japo yu katika mwili, anaweza akaomba na mishipa ya moyo iliyokuwa mikubwa ikarudi mahali pake. Na hata kama kuna mtu ana kichaa cha kurogwa au ugonjwa wa kawaida, akili ikarudi mahali pake katika jina la Yesu. Hawa ni watu wanaotembea katika nguvu ya ushindi, wanajua kumlingana Bwana Mungu wao. Alipokuwa katika roho hivyo, wanawake ambao wana fungus kwenye vidole, wana vitu vinachoma kwenye vidole, au migongo si salama, au kuna tabu, kuna ugonjwa usiopona ndani, hata kama watu hawa hawajasema upone, ndani ya uwepo wao tu ugonjwa unahama, ugonjwa unahama, ugonjwa unahama. Ndio, ndio, ni watu ambao wakishirikiana hawa na wale, wana uwezo wa kuileta mbingu duniani, wana uwezo wa kuleta nguvu ambayo Mungu aliumba dunia. Nguvu ile ikaja ikaanza kuwahudumia watu kwa namna ya ajabu katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Haleluya! Na pale wakavua yale mavazi ambayo shetani aliwavika watu, wanaita mavazi kwa lugha yao, kwamba huyu amevishwa vazi inaitwa mkosi. Akijenga nyumba baada ya mwezi inaungua, akinunua gari baada ya mwezi inaporomoka, Akipata kazi baada ya miezi mitatu anafukuzwa. Ana kitu kinachomkosi, au kimekuja kwa kutumwa au kwa bahati mbaya, au yeye mwenyewe amesababisha kwa makosa yake kukosea wengine. Akifika mahala hapo, yo yo yo, yale mafuta ya watu wa Mungu hawa huwa yanawasaidia wengi kufunguliwa. Yohana alipofika hapo, ndiposa anasema yo yo yo, nikasikia sauti kama sauti ya maji mengi. Baada ya miaka 40 Yohana anasikia sauti ya mwalimu hii. Ni ile sauti ambayo ilikuwa ni hubiri na ni hubiri Galilaya na Kapernaum. Ile imebadilika. Maana Yesu alikufa siku nyingi na alipaa. Lakini sauti hii ni sauti ya maji mengi. Ni kama sauti ya mwalimu wangu Yesu Kristo. Ni kama sauti ya rafiki yangu Yesu. Imekuja Patmo. Anasema nikasikia sauti. Nilipoamka kutazama, nikamwona mtu ana macho kama miali ya moto, ana sura kama mwangaza wa anga, ana nywele kama sufi, nyeupe kama sufi, amevaa vazi jeupe limefika hata magotini, na kiunoni mwake amefunga mshipi, tena mshipi wa dhahabu, na miguu yake ni kama shaba, ana miguu ya shaba, na mkono wake huu ana vyetezo saba vinang'aa kama nyota za anga.